Odiwo.
Hmm?
Nakwambia sahii maisha ni ngumu.
Ai, bana.
Yaani maisha ni ngumu.
But ni kujaribu tu. Hii matumbo ilinunua wapi by the way? Ni tamu.
Hiyo matumbo nilinunua kwa ile nilikuwa natamani matumbo.
Eh?
Na wacha nitoe hizi vitu jangili.
You are craving for matumbo. Wacha tu nitakutolea.
I was craving for matumbo. Utanitolea?
Wachana tu nayo.
Aki unioshe vyombo. Wewe ukishararua umelala tu.
Hiyo matumbo ilikuwa tamu. Unaona hata nimeshinda kuenda.
Na najuanga kucheza ndani ya matumbo, nyanya hapo kitunguu.
Ni kama matumbo ya five star.
Inakaa ya wacha kunipima wewe.
Hiyo matumbo wachana nayo.
Inakaa ya five star.
We?
Mi matumbo haichezangi na mimi.
Eh?
Ikifika kwa kukaranga, mi nacheza ndani ya vitu.
Wenyewe unatengeneza matumbo. Ai, umecheka.
Sasa unajua nilipika ya watu wawili na ni kama imeisha hadi sasa sijui nitafanya aje ja mjengo.
Eh? Mm.
Maye.
Hauna ingine? Hauna venye utanini?
Imeisha.
Ah.
Babe umerudi.
Odiwo, longi jamo.
Eh.
Ah, una breeze tu.
Na breeze tu.
Baby mambo.
Poa.
Naye pia nimetoka kibarua bwana.
Kibarua inasemaje?
Sasa nikuwekee hii.
Kibarua imekuwa hapo ngumu.
Eh?
Kuna mvua inakuja hapo.
Eh.
Ile ni tsunami.
Mvua ina yawa.
Ile ni tsunami. Hey, imenipata hapo Jogoo Road.
Eh.
Ile ni tsunami.
Siju, yani mawingu ni black.
Hey, Black Beauty, mawingu.
Bwana.
Yawa.
Mawingu ni black bwana.
Sahii ni kubaya.
Sasa ni kuba ile mvua inaitwa, nasikia wanasayansi wanasema hata Trump ameitoa hapa Kenya.
Na hata pesa hakuna. Ametoa ni?
Hiyo mvua.
Oh.
Yeah, Trump si anatoa kila kitu ya Waafrika.
Eh.
Oh.
Oh, yeye ndiye ameleta hiyo mvua yetu kutoka US.
Si ilikuwa tsunami yenye walikuwa ilikuanga nini Amerika. Sasa amesema taki vitu za Waafrika.
Na Afrika.
Eh.
Si ndiye amerusha huko Afrika.
So ametuletea hiyo mvua.
Ndio inafanyika sahii.
Sasa hii ndio mvua mingi sana, mvua mingi imechukua ile ya Asia, itakuwa Europe au wapi.
Kila mvua irudi kwao.
Kila mvua irudi kwao. Na sasa unajua hii mvua ya hapa imemix na ya Kongo. Na Kongo pia kuna World War.
Mm.
Bwana nyinyi mmekaa tu hapa na msifikiri.
Oh. Aki na unajua hizo vitu aje?
Hivyo ndio venye dunia inaenda sahii.
Yeah, dunia inaenda sasa na naweza unipatie kitu nikule.
Umenawa?
Eh?
Chukua tu, nimekuwekea hapo.
Oi.
Ah,
Bwana hapa dunia sasa hii mambo imekuwa mbaya, mambo imekuwa mbaya.
Yaani kama
sisi
Eh?
yaani huyu mtu ako na authority ya kuturudisha mvua.
tumeshakula hapa bwana.
Kila mvua irudi kwao.
Hmm?
Alenza iko wapi chakula mi?
Wachana na wasungu.
Eh?
Si ndio hiyo?
Eh?
Hiyo ndio utakuwa.
Sisi tumesha banjore hapa bwana.
Nakuuliza iko wapi chakula ndio hiyo gani?
Si hiyo mkate yawa, nimepaka hiyo mkate kweli kweli.
Na udi mmepaka mkate na mmekula chakula hapa inanuka matumbo. Hizi ni matumbo umepika iko wapi? Si upakilie mtu. Mi hizo prank sipendangi hizo prank.
Hiyo matumbo. Si prank.
Sio prank aje na nakuuliza chakula unacheka.
Matumbo nilipika ya watu wawili na Odiwo akakuja.
Si
Sasa ndio unampakulia chakula na mimi unaniwekea mkate.
Ah, ah.
Odiwo hizo ni tabia gani sasa umerelax?
Sini yako umewekewa bwana.
Yangu imewekewa aje unaweza kula aje mpaka umeacha mpaka sitiu hapo umeacha sitiu. Kwani wewe huwezi ona bwanako hujui tofauti ya bwanako na bwana ya mtu?
Amekuja kama nakula yawa na alikuwa anatamani.
Ah. Mimi sipendangi hizo hasira bwana Odiwo bwana.
Kwani nini imefanyika?
Wacha kulala kwa hiyo kiti kama uko na starehe umesha shiba, mimi nimetoka kibarua nitafute pesa, wewe unapakulia Odiwo chakula.
Alikuwa anatamani matumbo una.
Bwana wacha roho mbaya.
Hakuna roho mbaya bwana, nibebe mawe usiku siku mzima alafu wewe kuja upakuliwe kwa sahani.
Si urarue hiyo mkate nimepaka kweli kweli.
Hiyo ni nini unaniambia?
Si ukule mkate na imetengenezwa vizuri.
Hiyo mpaka
Mtu narudi na furaha anajua uliniambia umepika matumbo. Napata wewe umesha kuja hapa na mambo ya Trump.
ilikuwa kidogo matumbo yawa.
Ah, mimi sipendi hiyo michezo bwana.
Ilikuwa kidogo nitakupikia saa.
Wacheni kupeleka watu hasara, wacheni kupeleka watu hasara.
Sai.
Kama maisha ni ngumu mtu arudi kwao. Eh.
Ah, bwana wewe unagombana wewe.
Wewe umekula hapa sasa hivi umeshiba unasikia tu kulala. Kwako pale umeacha huko, hujui hata bibi yako amepika nini. Hautasiba mara mbili. Ukule kwa bibi tena ukule kwa jirani. Wewe pia umekaa tu hapo ndee kama mtajui anything.
Sasa nimefanya nini?
Eh.
Odiwo amekuja anapata nakula, ningemnyima
Si mimi nimepata
Lazima kule,
chakula.
nakula.
lazima ulikuja kukula ama kusalimiana, ni lazima.
Sasa ningemnyima chakula na nine, si Odiwo is a
Ah, hiyo ni mdomo nini?
Nimepata nakula.
family friend. Odiwo si is a family friend.
Family bread aje?
Ulikuwa unataka nimnyime chakula surely.
Mimi nitoke mjengo alafu kuja kuniwachia mkate slice mbili.
Hiyo mkate iko na nutrients. Hiyo mkate si uonje.
Nutrient gani? Mimi sitaki nutrient, nataka chakula, usiniletee mdomo.
Si uonje ndio uanze ndizi.
Bwana hii yako wacha niende kwangu bwana.
Hakuna yako, we ukiambiwa kitu unaleta excuse.
Hii yako wacha niende kwangu.
Una play victim na hiyo longi yako.
Si eti ana play.
Wacha.
Hiyo longi ni ya victim player. Hata mfuko ndio umewacha hapa nini?
Sasa kama tumekuja hapa ni tumepata amepika matumbo.
Bandera kufuata upepo.
Tukasema tukule.
Sasa wewe umetengeneza mkate bado ni nduru.
Sasa mkate unanipikia lunch time hata kama ni wewe.
Hiyo mkate nimetengeneza.
Kula kenye iko ni Januari.
Ni Januari si uende kule kwako. Kwani kwako hakuna Januari? Kwako imefika Februari. Acha kuniletea mdomo bwana.
Ah ah. Naye unajifanya vibaya. Mkate nimepaka kweli kweli, mkate ni tamu. Sasa ni ulikuwa unataka nimnyime chakula?
Unakuja kuniambia ati ni kule kitu nimepata ni Januari ni kwako. Kwako ni kwa hapa ni kwake. Hiyo kitu mnafanya mtawacha na hata na wewe.
Kitu gani tunafanya?
Eh.
Usherati man. Kitu gani tunafanya?
Yaani bwanako umemwekea mkate hapo slice mbili unadhani nini?
Hiyo mkate ni tamu kweli kweli. Si uonje uone. Si uonje mkate uone ama.
Sasa nini tamu hapa? Alafu unapaka hizi nini unapaka na mimi situmia.
Ona ndani. Ona ndani.
Mkate itanisaidia na nini Lencer?
Hiyo kitu iko na nguvu yao.
Mbona unapika ugali? Hata ungeacha hata ugali unipikie na strong tea. Useme hata matumbo imeiza nikupikie na sukuma.
Nimepika ugali, unaweza kula ugali na strong tea ama unapima maseke yako. Hiyo matumbo ilikuwa kidogo. Ni wamepata hapa kama nararua.
Yaani nijaribu niishi na majirani na heshima aje bado wanakosa heshima. Hiyo ni kukosa heshima. Akisha shiba analala kwa kiti yangu hapa.
Alikuwa na relax, alikuwa na relax ndani nioshe vyombo.
Si alale chini. Acha kuniletea mdomo bwana. Eh, you are married but you are not a wife material. Where is your wife material? Where is your wife material? Sijui wewe ni material gani? You are just materialistic.
Nipe niende ninunue matumbo nikuje nikutengenezee basi.
Eh. Mi umeniambia kuna matumbo. Mi natoka huko na appetite ya matumbo nakuja hapo unanipatia mkate. Hizo ndio vitu uletea watu pesa kwa hii dunia.
Na
Mi sitakubembeleza na hii 2025. The same same tabia ya last year, tena tabia ya this year.
si uonje ndio upige nduru usikie venye inaingia.
Eh. Sasa hii mkate hata ukipaka nini ni chakula. Ni chakula.
Kwani mkate si chakula?
Wacha kuniletea bwana.
Mkate si chakula.
Nimetoka kibarua juu hata nimefanya nini? Wewe umeweka mwanaume mwingine hapo unamkarangia matumbo.
Odi wamekuja kama nakula, akaniomba chakula. Sasa ningemnyima matumba tumba ni ningemnyima yawa.
Serve who keeps you in the world. Serve who keeps you in the world. Don't serve the other people's land. Eh.
Sio ndio ni caretaker is keeping us here.
Wewe unaenda kulima shamba ya wenyewe na shamba yako hapa iko na kichaka. Si ulime shamba yako. Acha kuniletea mdomo hapo wewe pia. You learn how to keep your husband. Linda bwana yako.
We ndio nasemanga hata kama ni kidogo una share, hata kama ni kidogo una
Unazea kama ni kidogo, usisee mkusinda ya bwana yako. Si mungeningoja tukule pamoja ba. Eh. Mimi naambianga mtu kisi kila saa saa 7 ikifika ti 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 aende kupiga story hapo. Unapiga story aje na bibi ya mwingine? We kila saa umeweka mwanaume hapo.
share. Nyamasai hayuko, Nyamasai hayuko.
Si angoje nyama zai ya kuja. Eh. Mimi hiyo michezo mizi, michezo ya panya hapa town hii, michezo ndogo ndogo hii. Nafanya kibarua nalipa rent, nafanya shopping napata shopping imeisha. Napakulia mwanaume mzima matumbo na bwanako unapatia mkate slice mbili. Hiyo ni heshima ndogo. A very little respect. Mimi nitakwambia ukweli.
Nitakupikia matumbo sapa basi.
Sijui hii akili yako huwa unarudia rudia rudia every year ni the same same brain, the same same brain. You just repeat the same brain.
Kwani watu wanaendanga wana exchangeiwa brain?
Eh?
Brain si ukishapewa
Akili ya 2024 vai kukuja nayo 2025.
na wewe mwenye umekuja na yako 2025.
Change your brain. Eh. Mi nimekuja na gani? Nikiuliza mambo mbaya nani?
Akili ya nduru hii si ulikuwa nayo last year?
Hiyo akili yako tafuta brain nyingine uweke kwa hiyo akili. Acha kuniletea mdomo mimi.
Rarua mkate urudi sasa tugongwe na simiti. Mimi nimechoka.
Yaani mtu anakuja kwako anakuambia vile amejibonda na mimi hata kitu nabonda naye hakuna. Ati tumejibonda tumejibonda. Unampakulia mpaka kwa sahani ya glasi. Sasa ndio akupenda. Eh, sasa kuniambie.
Hajasema amejibonda. Ulikuwa unataka nimpakulie matumbo kwa sahani gani?
Si amesema na amejibonda hapa. Sisi tusajibonda. Sisi nadhani nafurahia. Kama niko na roho mzuri unadhani sasa you take advantage. That is fallacy bwana. Hiyo ni fala usiweke hapa. This is 2025. You do the do before the do does. Kama hutaki hizi, you go. If you can't beat them, join them. Mepika matumbo una nini unaniambia?
Yawa si ukule mkate yawa.
Nakula mkate na nini na cha mkate si chakula ya nini?
Si ukule mkate na maji urudi koso.
Acha kuniletea.
Ah. Matumbo sasa, nduru ya matumbo,
Nakula mkate na maji na niliwacha pesa.
uliacha pesa ngapi hiyo?
Si niliwacha pesa. Hiyo matumbo ulienda kudansi ukapewa.
Pesa ngapi? Hiyo matumbo unadhani hiyo matumbo ilikuwa pesa ngapi?
Acha kuniletea bwana.
Hiyo matumbo ilikuwa pesa ngapi ndio useme uliacha pesa? 70 bob inanunua matumbo. Ah?
Sasa hii ni mwisho wa mwezi.
Sasa hii umeanza kupakulia pakulia watu juu hata hii mwisho wa mwezi tutasurvive aje?
Acha kunipigia nduru ya mga.
Unapakulia.
Mimi mtu hawezi kuja pale na kula.
Duru ya magambo ya kelea kuna jambo.
Hiyo ya Hiyo jambo yako si matumbo.
Na hiyo jambo ni ya matumbo. Sinilete.
Hii si nduru ya matumbo. Kama ushagongwa na simiti huko, he.
Nikigongwa ni sinagongwa juu yako. Sinagongwa ndio hiyo mdomo yako kuwa na mdomo ya kupanua.
Mi, juu yangu kwani mi nilikuwa huko?
Eh.
Unagongwa juu yangu, mi sikuwa huko.
Mtu anakulenda uko smooth, unadhani sasa una glow. Una glow, una glow na hiyo glow ya nani? Eh.
Mi na glowingi. Mi hata ukinipata nilikuwa na glow kweli kweli.
Ulikuwa na glow wapi? Na ulikuwa unapaka mafuta ya ng'ombe.
Ilikuwa na glow. Hiyo mafuta ndo ilikuwa inagloisha.
Ng'ombe ina glow. Hakuna mwili ilikuwa na glow.
Ilikuwa inaniglow.
Nilikuwaza uliparara nikakuanparara. Sasa hii uko na glow.
Wewe niliparara na mafuta gani?
Unaanza kupe.
Ulininunulianga mafuta gani? Yenye
Wakati ulikuwa na paka mafuta yangu ya wanaume Nivea for men. Nivea for men ukikuja kwa nyumba yangu Nairobi, ukaanza kunukia kwenda huko.
ile Nivea for men. Hapa hii. Nivea for men.
Si Nivea for men ndio imekuoza. Nini ilikuoza?
Nivea for men nisikuwa napaka hiyo Nivea for men. Nilikuwa napaka mafuta yangu
Mafuta gani ulikuwa umekuja nayo?
ya ng'ombe.
Mafuta gani umekuja nayo?
Ya ng'ombe.
Shukuru Mungu Trump si wa Kenya. Saa hii inasema nini? Sheria ya Amerika inasema kitu ulikuja nayo. Na kitu ulikuja nayo yenye najua ni na hiyo nguo yako yenye ulikuja nayo ndogo na ilishaharibika. Zenye yote umetumia saa hii ni zangu.
Na wewe nilikupata na nini?
Utarudi bila kitu. Olingo na ngai.
Nilikupata na nini? Wewe nilikupata na nini?
Eh?
Si nilikupata kama unalala chini kama mende.
Kwani nikilala chini?
Mi wewe ndo kila kitu tuko nayo hapa tumechangia.
Nani alikwambia? Yeah.
Kila mtu amechangia.
Mi siku hizi nalala Emirate kwa uwanja ya Arsenal.
Hiyo Emirate nimechangia.
Eh, umechangia nini?
Hiyo ya uwanja ya Emirates.
Chukua hizi taulo umenunua hizi vitu za 150 150 unasema hapa. Na curtain ya milango.
Hiyo taulo ya 150 si unajipa.
Eh. Chukua uende nayo kama watu wana divorce. Cha kuniletea mdomo hapa. Siku moja utaenda kwenyu na kitu kidogo tu.
Raru.
Imebaki kidogo hivi.
Kwani kwetu nimeenda mara ngapi? Yawa. Umenilieria kwetu kwa ni kama sijaienda kwetu.
Kitu kidogo tu.
Kwetu zinaenda na wewe ndio unaanza kulia kama mtoto mdogo. Ah, Nyasuba, sijui boxer yangu ya yellow iko wapi?
Nani analia? Nani analia? Acha kuniletea hiyo kiherehere yako.
Mara sijui vest yangu iko wapi ya orange.
Mtu una struggle, una sacrifice na yeye ako hapo anafurahisha watu. Hata sijui naongea na wewe nini hapa.
Rarua mkate urudi site. Nduru hakuna.
Siniletee mdomo mimi. Ndio maana mtu anaenda anapata mwanamke mwingine. Kishapata mwanamke mwingine.
Anaenda anapata wapi? Anaenda anapata wapi? Unadhani mimi ndo siwezi pata mwanaume mwingine?
Siniletee hiyo mdomo. Unapata unatoa wapi? Unatoa wapi?
Oh, nisikwambie siri.
Hakuna kitu unaweza pata.
Nisikwambie siri.
Si unaenda unapata gari mpaka Kisumu, mpaka Mbeta, mpaka Nairobi tena umerudi bila kusalimiwa hata kwa public bus.
Hey.
Unaniambia nini?
Watu wakiniona wanasalivate, wanasalivate.
Wanasalivate nini? Wanasalivate nini?
Wanasalivate wakiniona.
Kwenda huko.
Hey. Maiye.
Hata watu salivatia hata githeri. Sasa usiringe hapa.
Koro mimi ni githeri.
Nilete.
Na
Wana salivate.
unarudi